Sifu Bwana. Sifu Bwana. E watu wote, msifu watu wote, msifu watu wote, msifu, msifu ni watu wote, msifu, msifu ni watu wote.
Tuanze ibada hii takatifu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Tunampa utukufu Mungu wetu anayestahili kuabudiwa, kutukuzwa, kushuhudiwa na hata kushangiliwa kwa ajili ya uzuri wake. Utukufu kwa Mungu aliye juu na amani duniani kwa watu aliowaridhia.
Ee Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi,
Tunakuabudu, tunakushukuru, tunakusifu, tunakuhimidi kwa ajili ya utukufu wako.
Bwana wetu Yesu Kristo, mwana pekee wa Baba.
Bwana Mungu, mwana kondoo wa Mungu,
uchukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu.
Umekaa mkono wako wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi.
Pokea sala yetu, e Mungu Mwenyezi.
Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu, wewe peke yako ndiwe Bwana.
Wewe peke yako ndiwe mkuu uliye juu ya vyote, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Baba. Amen.
Kristo Yesu.
Amina. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani katika siku hii ya leo ushirika wa Ilindi, kama tulivyokuwa tumetangaziana kwamba ni siku ya jenga ushirika wako, Na siku hiyo ya leo tutakuwa na kiongozi wetu kutoka jimboni, makamu wa mwenyekiti wa jimbo la Kusini Magharibi. Alafu pia tutakuwa na watumishi wa Mungu kutoka Baraka TV, tutakuwa nao hapa. Tunamshukuru Mungu kwamba siku hii ya leo wamefika, tuna kiongozi wetu wa makamu wa mwenyekiti wa jimbo ambaye tuko pamoja naye siku hii ya leo, na ninaamini kabisa kwa pamoja tutaenda taratibu moja baada ya jingine tukimaliza hili, lakini leo tuna shughuli nyingine ya jenga ushirika wako. Lakini pia hata mimi inawezekana watu wa Radio Baraka wanaweza kuenda huko wakijua kwamba mchungaji wa Ilindi hana mke. Yupo mama ambaye tunafanya kazi wote mahali hapa. Niombe mama mchungaji Ngondya uweze kusimama. Sio mkasema amepunga mikono tu hasemi, anasema. Kwa hiyo tu wanasema sasa tungependa aseme, tutakuwa na uhakika gani kwamba anasema? Au nije nikuhamishe?
Mama, mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kupitia jina la Bwana. Hongereni kwa siku ya leo, hongereni na ibada njema. Karibu sana mtumishi. Karibu sana watumishi. Tunawakaribisha Ilindi.
Makofi mara tatu kwa mama. Asante sana. Basi mpaka hapa, baada ya siku hii ya leo ni siku ya jenga ushirika wako kama kanisa lilivyotupa kwamba tutakuwa na siku moja kwa mwezi. Lale Ilindi musirale kwenye mapambano. Ushirika aweze kutangaza yale ambayo yapo kiasi. Mimi ya kwangu kama ni kumaliza nisirudie tena. Kiongozi wetu atakaposimama mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno, basi tupate nafasi nzuri ya kuweza kumsikiliza. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Tusikilize basi matangazo ya ushirika leo tarehe 12 mwezi ule wa 4 2026. Neno kuu. Neno la kuu la leo linapatikana kitabu kile cha Petro wa kwanza, ile sura ya kwanza mstari ule wa 3, nayo inasema: Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili, ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa kwa mara ya pili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tushangilie kwa ajili ya hilo. Asante sana.
Wasalimia kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana. Nilete salamu kutoka ofisi kuu. Mwenyekiti amewasalimia, lakini leo anasali Chimala. Baba Askofu anasali Mahango. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mwenyekiti na katibu yuko huko Ihombe. Lakini wanajua tuko hapa Ilindi, wanawasalimia sana. Hongereni na ujenzi wa kazi ya Bwana. Amen. Mtafika tu, hata walio na makanisa majengo makubwa walianza na madogo. Amen. Basi tunashukuru sana mchungaji hata kukaribisha. Mimi nilipoona Radio Baraka sasa mchungaji amesema karibuni. Sasa basi iwezekane twende. Nasi tumekuja. Mungu akubariki sana kwa kutukaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi twende kwenye somo letu la siku, somo la kalenda ambalo tumepewa kwenye kalenda ya Moravian baada ya masomo ya Mateso na kufufuka kwa Yesu. Leo tunapewa neno linaloelezea kujidhihirisha kwa Kristo. Baada ya kufufuka, tunajua kuna watu walikuwa na mashaka, hivi ni kweli? Lakini Yesu anajidhihirisha. Ni kutoka Injili ya Yohana sura ya 20, tutasoma mstari wa 19 mpaka wa 31. Injili ya Yohana sura ya 20, tunaanza kusoma mstari wa 19 mpaka wa 31. Na kwa msaada wa Bwana na watangulia kusoma. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Bwana alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Basi hakuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwamba kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Amen. Tuombe. Yesu Kristo aliye mchungaji mwema, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii ambayo umetoa kibali tuliyasome maneno haya, tuyatafakari na tukumbuke jinsi ulivyoanza kujidhihirisha kwa wanafunzi wako baada ya hofu ya Wayahudi, baada ya kuona na wao watafuata, watakamatwa, watauawa, wakaanza kujificha. Lakini Yesu, ili imani yao isitindike na wala isife, ukajidhihirisha kwao kwamba umefufuka kweli kweli, ukawaonyesha makovu, ukawaonyesha vidonda. Nasi yamkini tu pamoja na hao tuna wasiwasi kwamba baada ya kufa Yesu Kristo hakuna kinachoendelea. Lakini Yesu dhihirika ndani ya mioyo yetu kwamba hata pamoja na yale tunayopitia, bado Yesu upo, umefufuka, bado waweza kubeba masumbufu yetu, bado waweza kutusaidia. Sema nasi kupitia neno hili, nasi tuko tayari kusikia na kuyabadilisha maisha yetu na mitazamo yetu. Asante kwa kuwa imekupendeza leo tuyasikie maneno haya, yasipite bure, bali yatuhekimishe na kutuelekeza njia inayofaa. Ni kwa utukufu wa jina lako Jehova nimeomba na kushukuru. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Maneno tuliyoyasoma ni baada ya Pasaka, Yesu alipofufuka. Wanafunzi wale tunaambiwa Yesu alipokamatwa akauawa, walibaki na hofu, maana walikuwa ni wafuasi wa Yesu. Walibaki na hofu kwamba wale watu wale Wayahudi wale, yawezekana sasa tutakaofuata ni sisi.
Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na hofu, wengine wakiwa na Yesu waliegemea huko kwamba hakuna chochote kitakachowasumbua, lakini walipoona sasa hayupo, wakaona sasa basi, wakaanza kuishi maisha ya mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa maisha walioishi ni ya kujifungia ndani, wanaomba wasitoe sauti, yani hawakuwa na uhuru. Chochote walichokuwa nafanya ni kufunga milango wakiwaogopa Wayahudi. Akawaonyesha alama za vidole vyake, akawaonyesha ubavuni kwake, sasa mimi ni Yesu. Wakafurahi, wakachangamka. Bwana Yesu asifiwe. Najua kama ulitumainia kitu alafu kikapotea, huwa tunaweka mashaka. Yaani huyu baba sasa baada ya kufa nitaishije? Nitasoma, nitakula, nitatembea. Inawezekana na wewe kuna watu uliwekea mashaka kwao, walipoondoka ulifadhaika. Tunaona hata kwenye maisha ya kawaida, mtu kama alikuwa na mtu ambaye maisha yake yote alimwegemea kwamba huyu anatatua matatizo yangu, akiondoka kunakuwa na mashaka. Na kibaya zaidi, Yesu aliondolewa kwa kifo kibaya cha kuuawa. Kwa hiyo wakajua hapa, pamoja na kupoteza matumaini, bado wakawa wanajificha kwa usalama wao. Sasa Yesu ili ajionyeshe kwamba bado yeye ni mwokozi wao, akasema amani iwe kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini hata sisi tupo ambao bado tuna mashaka kwamba hivi itawezekaneje? Hivi kweli tutajenga ushirika wa Ilindi? Hivi kweli utakuwa? Yaani kila saa ukija kuabudu na mashaka mashaka, mwambie jirani yako amani iwe kwako. Yaani wale walipoambiwa hivyo akili yao ikachangamka kwamba ala, kumbe bado Yesu yupo. Wakamuona kama walivyokuwa anaishi, kumbe bado maisha yanaendelea, kumbe bado tunamtumainia, kumbe bado kweli kafufuka. Alijidhihirisha, alijionyesha kwao kwamba bado ninaendelea, bado nguvu ni ile ile, bado kazi ni ile ile. Unajua kuna wakati ukiwa unategemea kitu kikapotea, alafu utegemee kitu kingine, Mungu anainua msaada mwingine. Tunaona hata wakina Yusufu wakati wamepotea, wale ndugu walijua sasa ule ushuhuda wa Yusufu ulikuwa ni wa uongo. Ili Mungu ajidhihirishe, alisema iko siku wataona njaa, wataenda kumsujudia. Kile kilichompeleka kule Misri ni kwamba wale ndugu aliwaambia, jamani, naota ndoto kama mimi nitakuwa mkubwa, alafu nyie mtanisujudia. Sasa huyu mdogo hana adabu, aozwe, maana kila saa anaonekana kama yeye anataka kuwa juu yetu. Lakini lililo la Mungu halijawahi kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wa Mungu haujawahi kuvurugwa na mwanadamu. Yawezekana hata kwenye maisha yako uliwahi kupita kwenye ofa fulani ikavurugwa na mtu au na shetani. Mungu bado ameisubirisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Akaisubirisha. Kwa hiyo Mungu ili aonekane kwamba ni yeye aliyekuwa anasema na Yusufu, alikuja kujidhihirisha miaka ambayo wamesahau. Wakapata njaa, wanaondoka kwenda Misri kutafuta chakula, wakakuta ni waziri mkuu. Walimsujudia, wakapewa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Lile la Mungu likasimama. Hata Yesu akaona hawa wasiponiona kabisa imani itapotea, kwamba walimuua, alifufuka. Hivi kabla sijapaa nionekane kwao, nijidhihirishe kwamba bado nipo. Yesu akajidhihirisha kwao. Kujifunua kwa Yesu tunaitwa Epifania, yani mwezi wote huu ni wa kujifunua kwa Yesu mpaka siku 40 ndipo atakapopaa. Anawaonekania watu mbalimbali. Tunaona watu wawili walikuwa wanatembea njiani, popote palipo na mashaka Yesu anaonekana. Wanajadiliana, yani Bwana, yaliyotokea huku Yerusalemu nini? Wamemuua Masihi Bwana. Wanazungumza. Yesu akaona hawa wanaenda kupotea matumaini. Yani popote ambapo unapoteza matumaini, Yesu anainua amani. Sasa amani iwe kwenu. Akasema ni mambo gani haya mnayojadiliana? Wakaanza kumshangaa, wewe hujui yaliyotokea huku Yerusalemu? Hujui kwamba wamemuua Masihi? Anaona wanapozidi kuongea kwa hasira kwamba hawa bado matumaini yao yamefanya nini? Yamepotea. Mwishoni akajidhihirisha ili waone kwamba ni Yesu, akabariki chakula akatoweka. Ha, kumbe tulikuwa tunazungumza naye. Hata hawa wanafunzi wake aliona akiwaacha hivi hivi, yawezekana hata ile kazi aliyowaambia nimewaachia mamlaka hawataitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Hata ile ya kusema nimewapa mamlaka enendeni hawatafanya, maana sasa watafanyeje? Wanajifungia. Yawezekana nawe kuna mahali umejifungia, unashindwa hata kutangaza habari njema, umejifungia kwenye hofu ya wanadamu. Watanioneje nikisali hapa Ilindi? Watanioneje nikifanya hiki? Watanioneje? Yesu leo anasema amani iwe kwako. Wale wanafunzi wamejifungia, anasema sasa hakuna matumaini. Yesu anaonekana katikati yao, Kumbuka ametamka mara tatu, amani iwe kwenu. Aliona huko ndani amani imepotea, na kama amani imepotea, injili haipo. Hawa kila siku watajificha mpaka lini? Yesu anasema ili unitangaze ni wazi. Kama unataka kutangaza habari njema, hata ukienda sokoni shika tu Biblia hivi. Lakini kuna watu wamejishika kwenye hofu ya aibu, we wataniona nimeokoka. Kwani wakikuona na Biblia ni ukoma? Kuna watu wanaogopa hata tukisema Ilindi ili ikue, twende uinjilisti wa nyumba kwa nyumba tukawatangazie watu habari njema. Watanieleweje? Watanioneje? Yesu anasema amani iwe kwako. Simama kwa upya. Kama ni wewe mmojawapo ambaye umejifungia kwenye hofu, umejifungia kwenye mashaka kwamba itakuweje sasa hapa, itakuweje sasa hapa, Yesu anasema amani iwe kwako. Yawezekana nasema gharama ya kupata uwanja na kuja kujenga. Yesu anafanya njia pasipo na njia, anajidhihirisha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku ile tulikuwa na harambee hapa Ilindi, tulikuwa na mgeni mmoja namkumbuka yule Mwaisemba kutoka huko, kutoka Ilemi. Alafu sijui na mgeni mwingine kama wageni watatu hivi, lakini tulijitahidi, si tulipata hela. Yaani Mungu akitaka kufanya kazi yake anajidhihirisha mwenyewe. Basi ondoeni hofu. Ukikaa kanisani kama vile mmeinama itakuweje? Yesu aliona hofu ya wanafunzi wake, akajua hizi habari hazitafika popote za kusema Yesu amefufuka huku amejifungia ndani. Ondokeni huko mlikojifungia, watu wa Ilindi. Ondokeni huko mlikojifungia. Mkisema Yesu amefufuka, yawezekana mmejifungia kwenye kuogopa michango. Leo wamesema ni jenga ushirika, tutaenda kanisani, watasema toa hela. Ondokeni huko mlikojifungia, watu wa Ilindi. Ondokeni huko mlikojifungia na hofu. Wamesema wageni watakuwepo, tutafanyeje? Ngoja ngoja leo nishinde. Hiyo nayo ni hofu. Hiyo nayo ni hofu. Wakitangaza kanisani kuna ugeni, kipaumbele. Ni Yesu alituambia enendeni mkanitangaze. Tutamtangaza tukiwa na hofu? Hawa watu waligundua wana hofu, wamejifungia. Hizi enendeni mkawafanye, watafikisha saa ngapi? Akafika akasema amani iwe kwenu. Leo Yesu anatangaza amani hapa Ilindi. Amani iwe kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Amani iwe kwenu wana Ilindi. Amani iwe kwenu. Wakisema leo ni jenga, waambie shughuli inanihusu mimi. Mimi nimeipenda hiyo lugha yenu. Mnasema chungu akiogopi moto. Sasa tunataka tuone sisi wageni kwamba kweli Ilindi ukienda chungu akiogopi moto. Maana akisema jenga ushirika mnapungua, mnainuka na kuzama. Hata hawa watu tutakuwa na mashaka kwamba ndio wale wale wakina Thomas wamejifungia. Ndio wale wale wamejifungia kwenye nyumba, naogopa Wayahudi. Ndio wale wale wanaogopa mazomeo. Ndio wale wale wanaogopa michango. Ondokeni kwenye hofu. Yesu leo anajidhihirisha kwamba hata yale mnaosema yawezekani yanawezekana. Amani iwe kwenu. Ametangaza mara tatu kwa wanafunzi, amani iwe kwenu. Pengine unaweza ukawashangaa kidogo, walijifungieje? Biblia imetuambia walikuwa wanaogopa Wayahudi. Lakini sisi tumejifungia hapa Ilindi. Unajua unaogopa nini? Hebu muulize alafu jirani yako, wewe unaogopa nini kuja kanisani? Yawezekana michango. Jipe moyo kweli. Yesu anasema amani iwe kwenu. Shughuli na wahusu nyinyi wenyewe. Kweli. Sasa hapa anatukumbusha kwamba yani pamoja na kufa, pamoja na kuteswa, bado yuko hai. Ondoeni mashaka. Anasema ondoeni mashaka, amani iwe kwenu. Akawaonekania wanafunzi wale. Leo atuonekanie watu wa Ilindi. Leo atuonekanie mahali hapa. Yawezekana tumejifungia, tuna mashaka fulani ya uchungu, hali ngumu ya maisha. Tutasafirije? Tutafanyeje? Maisha magumu, tutaishije? Yesu anajua, anasema amani iwe kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimependa alipowakuta wanafunzi wake walipopokea tu sauti ya Yesu, Biblia inatuambia wakachangamka, wakafurahi. Changamkeni, amani iwe kwenu. Msijali. Yaani aliyewaumba walioko huko na walioko huko na walioko hapa ni huyu mmoja.
Amani iwe kwenu. Mtumikieni Mungu kwa furaha. Mtumikieni Mungu kwa kujitoa. Yaani unasema jipendekeze kwa Mungu kuliko kilabuni. Ukianza kuona hofu hofu utakuwa umejifungia kwenye hofu. Yesu leo anatangaza hofu imekwisha, amani iwe kwenu. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema Bwana Yesu asifiwe, wengine kwenye viti wanasema hamna. Bwana Yesu asifiwe. Wameona aibu kwa sababu nimetangulia kusema. Ila ningeendelea kusema tu hivi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno la Mungu ambalo tumeongozwa na mtumishi wa Mungu, makamu wa mwenyekiti wa jimbo. Nafikiri kila mtu amesikia ujumbe kwamba amani iwe kwetu. Wako wengine mpaka ikasema mmoja alipo mchungaji, yani sasa nasema ndio ushirika na hatatokea mwingine wa kutoka kwingine, wala hamtasikia tangazo kutoka wilayani au jimboni kwamba kuanzia leo tumefuta ushirika wa Ilindi. Maana nakaa tu kama boga linakaa shambani linasubiri mkulima. Matumaini yapo kwamba tunavyoenda tunaenda hatua kwa hatua, pole pole. Kiongozi wetu amesema hivi, msifikiri wenye makanisa makubwa walianza na makanisa makubwa. Wengine ambao mmefika nyumbani, kanisa la Itiri nilianza pale, na Mungu wa mbingu na nchi awabariki ninyi nyote mliokubali kuja kwenye ibada. Mara tatu. Nisije nikasahau katika matangazo, tumesahau tangazo moja muhimu kwamba siku ya Jumatano nifikia wakina mama watakumbuka kwamba dinari si ndio tarehe 17 au Ijumaa, siku ya Ijumaa akina mama dinari nzima ya Bethlehem watakuwepo hapa kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo sio kwamba tuangalie tu wanaokujaga kila Jumatano, ni vizuri zaidi na wewe njoo pia tushirikiane pamoja na wenzetu watakapokuja, alafu tuwapokee tukishirikiana nao tuone Mungu atafanya kitu gani. Mkumbuke walipokuja hapa viongozi walituambia. Kwa hiyo ninaomba niwakumbushe tena, tutakapotoka uendelee kukumbuka, na Jumatano pia tukakumbushane kwamba siku ya Ijumaa tukutane wote hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wa mbingu na nchi atusaidie, tuendelee kuiombea hiyo siku, kusiwe na misiba, kusiwe na magonjwa, asiwepo wa kusafiri. Alafu bahati nzuri sasa ni kipindi cha kumtolea Mungu zaka na shukurani.
Ujasiri, tumaini letu lipo. Tuna ujasiri, tumaini letu lipo. Hatutaogopa ijapobadilika nchi na milima yote ijapotetemeka sana. Tuna ujasiri, tumaini letu lipo. Tuna ujasiri, tumaini letu lipo. Maji yake yakivuma na mawimbi ya bahari. Tuna ujasiri, tumaini laini wake Mwenyezi Mungu awe kimbilio lako daima maishani. Hatutaogopa ijapobadilika nchi na milima yote ijapotetemeka sana. Tuna ujasiri, tumaini letu lipo. Tuna ujasiri, tumaini letu lipo. Tuna ujasiri, tumaini letu lipo.
Ilindi meremeta. Sasa tujiandae, siku za karibia za kujanyakuliwa kanisa lake Bwana. Dalili zaonekana, ishara ziko wazi. Hivi sasa twangojea Mesia kutuchukua. Hivi sasa twangojea Mesia kutuchukua. Sasa tujiandae, siku za karibia za kujanyakuliwa kanisa lake Bwana. Dalili zaonekana, ishara ni sote tukipaa juu kwa Baba, tukisema kwaheri dunia twakuaga.
Shikana mikono kama ishara ya ushindi. Bwana atatupokea tuishi naye milele. Bwana atatupokea tuishi naye milele. Tutanyakuliwa sote tukipaa juu kwa Baba, tukisema kwaheri dunia twakuaga. Tutashikana mikono kama ishara ya ushindi. Bwana atatupokea tuishi naye milele. Bwana atatupokea tuishi naye milele. Karibia ndugu yangu, sote tuwe pamoja katika safari hii kuelekea mbinguni. Safari ina vikwazo, lakini tujipe moyo, tukijua tu washindi pamoja na Bwana Yesu. Bwana atatupokea tuishi naye milele. Yesu amejaa, amejaa neema, amejaa neema, Yesu amejaa neema, amejaa neema, amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Iyo, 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 Baba, iyo. Kanisa litajengwa na wenye moyo. Kanisa litajengwa na wenye moyo. Iyo, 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 mama. Iyo, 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 baba. Iyo, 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 baba. Iyo, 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 mama. Iyo. Hepo.
Kanisa litajengwa na wewe, kanisa litajengwa na sisi wenyewe. Iyo, iyo, mama, iyo, iyo, mama, iyo.
Iyo, Asante sana. Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tukae. Sisi tuliwaletea vitu vingi sana, kafikiri mtachangamka kuvinunua tuache hela, ila tukitoka tunaenda ushirika mwingine huko kama huu huu.
Amen.
Mliona vifurushi tulivyofunga kwamba yani mkinunua hela tuziacha, tunaondoka navyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila kipindi kile mchungaji ilikuwa harambee, nilisema jimbo tutatoa 500,000. Na mtoto wangu mmoja yuko Chunya anaitwa Sauli Mwaisenyi. Wakati anamaliza shule aliwahi kuwa afisa elimu kata hii. Kaniambia mchungaji, kama Yesu hajarudi basi nitatoa 100,000 mwezi wa 4. Sasa nimesahau kumkumbusha jana. Nilimkumbusha nikiwa nimekaa hapa kwamba mwezi wa 4 ndio umefika, hata mimi mwenyewe nifikii mbali. Anasema ungeniambia hata wiki. Nasema kwa kweli mchungaji kupanga kusali huko. Sasa mchungaji akisema uje Ilindi naonaga hata huruma kwa hapana, naenda Itili au naenda Rwanda, kama naona kwa vile kukoje. Kasa haya bwana, tena ilikuwa katikati ya wiki. Kwa hiyo ingikiwa Jumatatu nawaambia hata kamati tendaji kwamba nitakuwa mahali fulani. Kwa hiyo nikaanza tu kujieleza, mwenyekiti, kuna deni Ilindi ilitakiwa iwe 500,000 ikawa hivi, itakuweje? Fanya vyovyote basi tajadili Jumatatu tena. Kwa hiyo mchungaji, ile taarifa yako ilikuwa katikati ya wiki. Hata driver sikumwandaa, nilimwambia wiki hili ukimpeleka tu Dimchui tuko free. Lakini nikamwambia tunaenda Ilindi kwa sababu ni kazi ya Mungu, sisi tunakuja. Sasa kama sisi hapa watoto itakiwa wawe mahali fulani, tukasema mnaenda Ilindi, wamekubali, wamekuja. Si mtuunge mkono na nyewe mchangamke. Ukiona tunakuja kama tunawasumbua sumbua, tunawapiga jeki, angalau na nyie msogee. Bwana Yesu asifiwe. Ningeweza kumwambia mchungaji hapana, mimi sikupanga kuja Ilindi siji, lakini kaona kuna umuhimu wa kuja, si ndio shirika zetu? Sasa kama sisi tunajituma hivyo, nimesema ya Kapusi ilikuwa 15. Hizi hela zilinizoea, zilikuwepo tu kwenye simu yangu. Nanunua vocha nalipa. Nanunua vocha na replace. Naanza na 50 ya Ezekia Mwambesu. Niliomba kwa mtu alinitumia ya 50. Nipunguze 1000. Ila.
Hiki nimewaletea. Siku ile niliwaletea rangi nyingine. Ilikuwa ni hii. Leo nimewaletea hiki. Ukitaka kufunika huku tunataka kuvaa, basi mtupigie hata pazia hivi.
Amen.
Bila kuvalia nje, mnavalia wapi?
Amen.
Hiki hapo.
Huko makofi leo kwa bantu
Hii ya Yusufu, mchungaji Yusufu Kapusi kutoka Iwindi alituchangia 15,000. Hayo ndio madeni niliyokuwa nayo niliyowaomba. Kama atatutumia Sauli Mwaisenye basi mtapata shilingi 100,000 yenu. Sasa hizi hajanipa, amesema tu nakumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante. Yote mlivyofanya, Mungu awabariki sana.
Amen.
Msione kama tunawachosha, na sisi tumekuja kuwapiga jeki.
Amen.
Kwamba angalau naweza mkasogeza mifuko miwili mitatu ya sementi.
Amen.
Asanteni sana Baraka Media. Hawa watoto jamani wanajitoa. Hawa watoto Mungu awakumbuke tu. Na sio hapa, wiki lijalo tutaenda Chunya huko ndani Ifwengenya. Wale wametamani na wenyewe tuende. Kwa hiyo watoto jamani, ukisikia sijui Obokela Rwinga, si nani, saa nyingine utasikia wako Chunya, wako wapi? Wanatamani kote wafahamu kwamba kuna Baraka TV. Sasa ikitokea mnaona hata kwenye TV kama wenye mnaona kifurushi nani cha Azam, mnaona tu kwingine hii ni Rwanda, hawa ni Wamoravian, nyie hamjawahi kuonekana, unaona hao ni watu wengine nini? Si tunaenda popote, ila tunategemea watu uitikio wenu. Hala tuwashangae kwamba mbona wachache, si ndio maana tumekuja, ila mwitikio wenu ukoje? Mnatupa hamasa gani kwamba kwa kweli wenzetu wamekubaliana kwamba tumekuja kwao. Mungu awabariki sana. Pale mlipochota Mungu akazidishe. Wala msipungukiwe wala msijisikie kujuta kwamba hela yangu nisingetoa kanisani sasa ningenunua fungu la figiri. Mungu ataandaa namna nyingine ya kufidia.
Amen.
Saa nyingine hata yale yaliyokwama ataenda kuyakwamua. Hata afya zinazosumbua akawaponye. Maadamu mmemtolea Mungu ataenda kuwapa kwa njia nyingine. Mbarikiwe sana, mnisaidie kushukuru kwa makofi mara tatu. Asante.
Si vizuri nikinyamaza na mimi kwa niaba ya ushirika kuwashukuru Baraka TV, lakini pamoja na kiongozi wetu makamu wa mwenyekiti wa jimbo. Ni kweli kabisa, siku nilipokuwa naongea naye alikuwa ni mipango mingine, lakini nikaomba tu kwamba naomba, na wala hakusita, akasema basi tutaliona tena, alisema tutaangaliaga jinsi itakavyokuwa. Lakini nimefurahi pia kuona kwamba anafika siku hii ya leo. Na zaidi sana natiwa nguvu makamu kwamba hata kama pengine kuna kuwepo kukata tamaa, siku ya kifo changu Mungu atasema, lakini nilimtuma makamu, alikutia moyo.
Aufi bwana. Aufi baba, upo.
Ananidanganya eti siku.
Aufi, magereza wanakusubiri kila aufi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nashukuru mno kwa sababu sisi ni wapitaji, tunasafiri. Lakini kwa neno la kuhani amesema haufi. Kwa hiyo ninashukuru hata hilo nalipokea. Lakini Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Kwanza kule, yani wengine angeweza kusema unajua, si unafahamu nina mambo mengi na nini na nini, kwa hiyo huko sitakuja, takuja wakati mwingine. Lakini yeye akasema hapana, ninavyofahamu hali halisi ya Ilindi ni watu ambao wanahitajika kuona watu mbalimbali. Na hata sasa hivi haya tuliyoyaona, hizi kamera zimesimama hapa, wewe ukitulia tu vizuri utakuja kuona kwenye Baraka TV unaonekana. Makamu wa mwenyekiti amezungumza kitu kingine, kama ulikuwa unazungumza, kama unaruka, unafanya mazoezi ya kuruka, utaonekana hivyo hivyo. Kama ulikuwa umeziba usoni, utaonekana hivyo hivyo. Atasema kumbe watu wa Ilindi ndivyo walivyo. Mungu atusaidie kufikiri kwamba tendo hili sio tendo rahisi, ni tendo la baraka kwenye maisha yetu. Kwa hiyo Mungu wa mbingu na nchi Awasaidie vyombo vya Baraka Media pamoja na makamu kwa kazi unayoifanya. Mungu aendelee kuwatunza, aendelee kuwapigania. Na ahadi yangu niliyokuwa nimeahidi kwenye ushirika, hata nilipokwenda ofisi ya Baraka kuonana na meneja, kwa kweli alinifanya niseme niwe huru tu, nasema. Wengine anakutazama kwanza kuanzia kichwani mpaka miguuni, akikutazama anasema shida. Lakini mtu wa watu alinipokea vizuri, tukakaa tukaongea, tukawa tunacheka. Mwisho akasema hiyo ni kazi ya Mungu, tuko tayari. Na Mungu wa mbingu na nchi awabariki hata mnakoelekea mara baada ya kutoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa wakati huu nimuombe, tutaimba wimbo mmoja, alafu makamu wa mwenyekiti wa jimbo atatufungia shughuli yetu ya leo.
Katika safari yangu tatembea na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe nalia pasiku
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tulikuweko mbele za uso wako, watoto wako tulijihudhurisha kwa ajili ya ibada. Sante kwa ajili ya neno, sante kwa ajili ya sifa. Sante kwa ajili ya wanao waliotoa vipawa vyao na mali zao na muda wao kwa ajili ya sadaka. Bariki Mungu wetu, bariki kila chanzo chema cha mapato. Bariki ofisi, bariki mashamba, bariki mifugo. Mbariki kila mmoja aliyeketi mahali hapa akavumilia mpaka mwisho wa ibada. Bwana Yesu, usimpungukie kwa namna yoyote ile. Tunajisalimisha kwako hata tutakapokwenda kuondoka mahali hapa, tawanyika na kila mmoja wetu, tutangulia hata kwenye majumba yetu, kawe pamoja nasi. Takasa vyote vilivyokwenda kufanyika mahali hapa. Sifa, heshima na shukrani zikurudie mwenyewe. Sisi sote tupungue, maana tulikuwa tunafanya kazi kama watumwa wako, bali wewe uonekane zaidi. Ni kupitia jina lako takatifu Baba ninaomba wakumbuke wanaume na wanawake, watoto na wazee, vijana na mabinti, wote waliokuwepo mahali hapa, kila mmoja unayo thawabu ya kumpa. Ni kwa utukufu wa jina lako Baba nimeomba na kukuheshimu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizavyo huko mbinguni. Amen. Asanteni, Bwana awatunze. Amen.
Mfano wa watu wawili, mmoja huyu alijenga juu ya mwamba na mwingine alijenga juu ya mchanga. Pepo mvua ikaiangusha chini. Imani yetu, imani yetu, imani yetu.
Ibariki Baraka TV,